Uwezo wake wa kuzalisha ndio fahari yako ndugu yangu, ndio kitu atakufanya tu akupende. Hizo nyingine zote ni unafiki. Mwanamke utapendwa na wanaume wale wajinga tu, kama huna mbele wala nyuma, hujui kitu yote, hata kufanya kazi huwezi. Utapendwa na wanaume wachovu wasiokuwa na akili, wenye tamaa ya zinaa. Lakini mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaiangalia kesho yake miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, atakukwepa. Kwa ni vizuri ukawa productive, ukawa mzalishaji. Ni vizuri ukajitengenezea mazingira ya kutokumtegemea mtu, watu waone umuhimu wako. Hallelujah. Hapo hata kama umepigwa pasi, hapo hata kama ni mweusi una sura mbaya, hapo hata kama umepinda miguu, tutakutafuta. Sijui kama mnanielewa. Tutakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu una kitu ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama, lakini cha thamani kuliko vile ambavyo wako navyo vinaonekana kwa macho ya damu na nyama. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Sasa nafikiri nahitaji Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuhitimisha tu hili somo langu.